Mungu wa upendo, msingi wa baraka, kaniumba mimi kwa sura yako wewe, ukanipa miti, matunda na maua, niweze kukupenda, niweze mimi, niweze mimi, niweze, niweze kukupenda, niweze, oh mimi niweze, mimi niweze, niweze kukupenda. Kwa huruma zako Yesu alikuja kuja kutafuta walio kwenye giza, iwe ni furaha mbinguni siku zote. O, niweze kukupenda, niweze, o mimi
Niweze,
oh, niweze, niweze
kupenda, niweze, niweze,
niweze, mimi oh, mimi niweze, niweze
kupenda.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Inaenda kuzungumza juu ya neno ambayo inahusu mapendo ya Mungu, mapendo ya Mungu kwako wewe binadamu. Hivi ndio somo yetu asubuhi ya leo. Tazungumzia mapendo ya Mungu kwa mwanadamu, na mapendo iko ndani neno kupenda, iko ndani neno kupenda. Na kupenda, watu ya kamusi ya Kiswahili walipotafuta kueleza neno mapendo, walisema mapendo ni kuvutiwa na kitu, ni kuvutiwa na kitu au mtu kwa ajili ya uzuri wake, ndivyo walivyosema. Na mimi nikaongeza kwamba ni kuvutiwa na mtu kwa ajili ya matendo mazuri anayokutendea. Amen. Na mimi niliongeza kwa ile definition ya kamusi, nikaongeza kwamba unaweza kumvutia, unaweza kumpenda mtu pia kwa sababu ya matendo mazuri anayokutendea. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hivi nilipokuwa nikisoma tafsiri hii, lakini nikaona kwamba tafsiri ya Mungu sasa iko juu sana. Tafsiri ya Mungu iko juu sana kuliko ile ambao waliandika kwenye kamusi. Hii ndio kupenda yetu si binadamu. Tunapendaka mtu kwa sababu tuliona anapendeza, ni mzuri, umbo lake na matendo aliyotendea. Lakini Mungu hapendage hivyo. Mungu yeye sasa iko tofauti. Mungu yeye, Biblia inasema Mungu wakati sisi tungali wabaya, wakati tungali hatujamfikiria, wakati tulipokuwa hatujampenda, hatujamtafuta, yeye akatupenda. Amen. Yaani tafsiri ya Biblia tena ikitafuta kueleza neno mapendo, mkitabu ya Waroma, kitabu ya Waroma sura 13 verse ya 10 nasema mapendo, yani tafsiri yake ya kweli tena ambayo ndio iko ndani ya Mungu, mapendo hayafanyii mwenzako neno baya. Amen. Yaani mapendo definition ya kweli, yani ile tafsiri yake ya kweli ni kwamba mapendo hayafanyii mwenzio neno baya. Amen. Mapendo kazi yake ni kutendea jirani yako neno zuri unaotaka wakutendee. Amen. Hii ndio definition, tafsiri, maana ya neno mapendo, yaani kumtendea mtu neno zuri unaotaka wakutendee, lakini kumtendea mabaya hapana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo ni asubuhi njema sana kwa ajili yako. Tunapoendelea na somo yetu, neno la Mungu linasema mkitabu ya Yohana ya kwanza sura 4 versi ya 10 inasema hivi: haya ndiyo mapendo, si kwamba Tulipenda Mungu, lakini kwamba yeye alitupenda sisi. Amene. Alisema haya ndiyo mapendo, si kwamba sisi ndiyo tulikusudia kutokutendeana mabaya. Lakini Mungu yeye ndiye aliyetupenda. Yaani katika mapendo ya Mungu akatufikiria kututendea mema. Hii ndiyo mapendo ya Mungu tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Haya ndiyo mapendo ya Mungu ya milele kwa ajili yako. Yaani Mungu ndani yake yeye hajawahi kukufikiria akutendee neno baya. Amene. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwenye upendo, na katika mashairi haya mengine wanasema Mungu ni upendo. Amene. Asili ya Mungu anapokutazama wewe na alipofikiria kuumbe wewe, hakukuumba ili aje akulete duniani alafu aje akutese. Amene. Mungu hakukuleta duniani ili aje akutese. Mungu hakukuleta duniani ili akuje kukuleta katika matatizo sugu. Hapana. Mungu alikuleta duniani ili aje akuoneshe upendo wake ambao hataki hata siku moja akuone ukilia. Amene. Amene. Mungu hakuleta duniani ili uje duniani uanze kulialia, uanze yani unajua leo watu wanapoomba katika makanisa mengi leo, watu wanaomba kwa sababu ya magumu. Watu wanaomba wakitaka matatizo iwaondokee. Watu wana shida, wanaokosa makazi, ambao wamepata makazi lakini hawana wateja wa kununua bidhaa yao. Watu wengi yani wanateseka na magumu, wanaingia kwenye manyumba, matatizo ni mengi kwenye manyumba. Watu yani wana magumu sugu aina mbalimbali. Alafu watu walio nje, walio katika makanisa wana matatizo fulani. Alafu kwa sababu ya matatizo haya wanaanza kuomba Mungu. Wengine wanasema tuko watasa, hatujazaa. Walitamani wazae watoto wakawakosa. Watu wana matatizo sugu sugu hivi, lakini wanakosa matatizo haya, yanawalilisha yani, yanawasumbua yani. Lakini Mungu katika mpango wake, katika upendo wake, Mungu hakutamani uweze kuwa na matatizo sugu yanayokusumbua katika maisha yako. Amen. Lakini katika kusudi la Mungu, katika mapendo ya Mungu, Mungu hakutaka mabaya haya yote ya kutawale. Maovu ni moja kati ya mabaya, mabaya kabisa ambayo inasumbua ulimwengu leo. Watu hawatulii katika manyumba, watu hawatulii katika mafamilia zao, yani watu wanateseka. Si maovu tu inayowasumbua watu, pia na yani maroho ya umaskini na maneno mengine inawasumbua watu. Watu wanalia sana, wengine hawazae watoto. Yani kila mtu kimuona ana matatizo yake, na akikueleza matatizo yake anataka apate suluhisho kwa matatizo haya, ijapokuwa suluhisho tangu mwanzo ipo. Yani suluhisho ipo. Jinsi unavyoishi sivyo Mungu alivyokuumbia. Hapana, Mungu hakukuumba uishi hivyo. Hii sio makusudi ya Mungu. Amen. Amen. Mkitabu ya Yeremia sura 31 verse ya 3, nilikuwa naandika mashairi hapa na mengine watatusomea. Nilikuwa naandika mashairi mara moja hapa, lakini nitakuwa muda taambia msomaji aweze kunisomea. Katika kitabu cha Yeremia sura 31 verse ile ya 3 inasema hivi. Inasema hivi: Bwana alinitokea zamani akisema, ndiyo nimekupenda kwa mapendo ya milele. Sema hivi, Bwana anasema nimekupenda kwa mapendo ya milele. Rudilia. Bwana anasema amenipenda kwa mapendo ya milele. Amene. Bwana amekupenda kwa mapendo ya milele, yaani mapendo isiyokoma, yaani ile uzuri usiokoma, yaani ile kutokutawaliwa na mabaya isiyokoma, yaani ile kutokutawaliwa na shida isiyokoma, yaani ile kutokulia isiyokoma. Huu ndio upendo wa Mungu ambao anasema Bwana alinitokea zamani akaniambia kwamba ambia wanadamu kwamba nimewapenda kwa mapendo isiyokoma, mapendo ya milele. Yaani sipendi kutendea wenzangu neno baya. Amene. Yaani mabaya milele Mungu hataki kuyaona kwenye maisha yako. Mungu alipenda kuleta duniani uwe unashindia ukifurahi, ukimsifu, ukimshangilia.
Kama vile tumeshangilia hapa, tuko tunamsifu Mungu. Mungu hakutaka baada ya kutoka hapa, tukitoka tu hapa tunaenda nje tunaanza kulia, oh, matatizo sugu, sina dola, sina chakula, sina nini. Mungu hataki kusikia hilo. Mungu hakutaka katika shairi hili, Mungu hakutaka useme hiyo mambo. Amene. Mungu anasema, ambia watu, Bwana alinitokea zamani akisema, ndiyo nimekuvuta. Anasema Bwana alinitokea zamani akisema, ndiyo nimekupenda kwa mapendo ya milele, kwa sababu nimekuvuta. Yaani tulisema mapendo ni kuvutiwa na mtu wala kitu kwa ajili ya uzuri wake, lakini Mungu yeye anasema kabla hatujampenda yeye, yeye alitupenda. Yeye alitupenda, amene, kwa mapendo ya milele. Na anasema Mungu yani ametuvuta, yani ametuvuta kwa wema wa mapendo yake. Amene. Nafurahia Mungu, nampenda Mungu aliyenivuta mimi, aliyekuvuta wewe kwa mapendo yake isiyokoma, kwa wema wake usiokoma. Amene. Kwa unashukuru Mungu kwamba Mungu, kila mara ninaeleza matatizo sugu kwenye maisha yangu, nalia, nafanya hivi, lakini Mungu, kitu kimoja ambacho ningeamini kwenye maisha yangu, ningekuwa ninashukuru Mungu kusema Mungu, hata kama matatizo yako duniani, lakini Baba yangu najua ya kwamba umeshanivuta kabla sijakupenda kwa mapendo isiyokoma. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anasema ameshakuvuta kwa wema wa mapendo yake. Wema wa mapendo yake ni kwamba hataki kuona ukilia milele, hataki kuona ukiwa tasa milele, hataki kuona ukitawaliwa na maovu milele. Mungu hataki aone ukitawaliwa na roho ya uasherati, ukitawaliwa na roho ya droge, ukitawaliwa na roho ya homosexual, ukitawaliwa na roho zote mbaya. Mungu hataki kuona hilo. Kuwa unashinda ukisema Mungu uliponileta duniani, umesema katika kitabu cha Yeremia sura ya 31 verse ya 3 kwamba umenipenda kwa mapendo ya milele na umenivuta kwa wema wa mapendo yako kwa wingi wa oh, Mungu asante my God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kile ambacho Mungu alikukusudia katika moyo wake tangu kwa misingi ya ulimwengu, kamata hii upendo, kamata ile yani ile upendo, ile kusudi la Mungu kwa ajili yako, kamata hii, kwa naishukuria Mungu. Hii ni ngao yako, hii ndiyo bukilia yako ambayo itakusaidia kushinda matatizo sugu yote inayokusumbua. Amen. Kile ambacho Mungu alikusudia, upendo wa Mungu juu yako, kamata ule upendo, kuwa na ushukuria tu Mungu siku zote. Piga magoti mbele yako, sema Mungu asante. Kama kitabu cha Yeremia sura ya 31 verse ya 3, soma soma magumu yanapokufukujia, soma tu neno hili. Mungu unapolisoma, Mungu atakumbuka kilichosababisha akuumbe wewe na mapendo yake kwako wewe ya milele. Mungu atakapoyaona ukiyarudilia, ukimshukuru, ataondoa matatizo yako sugu. Amen. Hata mtoto wako anayesumbuka na maovu yanayomsumbua, utaanza kusema Mungu wangu, naamini ya kwamba leo fuatana na shairi hili, mtoto wangu hata mmoja baba yangu hatakuwa mwenye kuvuta droge, hatakuwa mwenye kunywa pombe, hatakuwa mwenye kugaagaa kwenye mababa huku, hatakuwa mwenye kusema oh, mimi ni tasa nini na nini. No, kwangu hakuna hiyo yote, mambo mabaya yote. Mapendo yako Mungu ni kutokunitendea mabaya. Amene. Baba, nataka nione mema yako ambayo Mungu Baba ulinivuta kwayo. Baba, mimi niko wako, ulinipenda tangu milele na hata milele. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tukiendelea na mashairi yetu, Mungu anasema mkitabu ya Yeremia ile ile sura yake ya 29 verse ya 11 inasema mwana, maana ninajua mawazo ninayowaza juu yako, asema Bwana, ni mawazo ya salama, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Amene. Mungu anasema, maana ninajua mawazo. Mungu anasema yeye anajua mawazo yake kwako wewe. Anasema Maana ninajua mawazo yangu ninayowaza juu yako na juu yangu mimi ninayehubiri hapa. Mungu anasema, Bwana anasema ni mawazo ya salama. Sema ni mawazo ya salama. Sema ni mawazo ya salama. Mawazo yako juu yangu Bwana. Mawazo yako juu yangu Bwana ni mawazo ya salama. Ni mawazo ya salama. Na nitakushukuru kwa ajili ya ile. Na nitakushukuru kwa ajili ya ile. Na nitapata wokovu kwa ajili ya ile. Nitapata wokovu kwa ajili ya ile. Anasema mawazo yangu ni mawazo ya salama wala si ya mabaya. Sema mawazo ya Mungu ni ya salama wala si ya mabaya. Ni mawazo ya salama wala si ya mabaya katika maisha yangu. Katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kama mawazo yangu ni ya salama wala si ya mabaya. Anasema kusudi la mawazo mapendo yangu haya ya kuwawazia salama wala si mabaya ni ili niweze kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Amen. Mungu anataka kupatie tumaini katika siku zako za mwisho. Kuna wale wanaoishi bila tumaini, lakini Mungu amekupatia salama. Haya ndiyo mawazo yake, sio mabaya. Anasema na hii ndiyo tumaini lako. Una tumaini gani kwenye maisha yako? Lakini Mungu anataka matumaini yako iwe, yani imani yako iwe katika salama Mungu aliyokuumbia, iwe katika mawazo ya salama Mungu aliyokutakia, iweze kukataa mabaya ambayo na Mungu aliyakataa yasikupate kwenye maisha yako. Amen. Haizuru mabaya gani? Haizuru mabaya gani? Kila kitu kinachosumbua maisha yako kinaitwa kibaya. Ni maesprit mauvais. Kila kitu kinachosumbua maisha yako inaitwa mtaita maroho mbaya. Amen. Napenda Mungu sana. Mungu anasema mawazo yake kwangu ni ya salama, na anasema si ya kunitendea mabaya. Si huu ndio upendo? Hii ndio definition ya upendo, kutokunitendea mabaya. Mungu hii ndio alionifikiria. Ako sitakuwa najiuliza kwa nini basi watu wa matatizo wanatusumbua, wakati Mungu anasema kwamba mawazo yake, mapendo yake kwetu ni ya milele. Kwa nini matatizo sugu duniani? Mimi nitarudia, lakini nilikuwa nataka tuweze kuangalia ni kwa nini lakini matatizo yamekuja duniani. Kwa nini tunalia? Kwa nini tunasumbuka? Kwa nini tunatawaliwa na hiki na kile? Kwa nini umkute kijana katika Biblia ambaye kwenye kitabu cha Luka ambaye wanasema alikuwa kwenye nchi ya Wagerase, alafu sasa ametawaliwa na lejo ya mapepo. Sasa yani maisha yake, uzima wake umetoka katikati ya watu, ameenda kuishi kwenye makaburi. Huku ndio makao yake. Yaani wanamfunga kwenye minyororo, anavunja vunja zile pingu zote, zote anazivunja. Anazivunja zote. Na anazivunja, yani mapepo inalazimisha mtu, ye shetani na mapepo wachafu, inamlazimisha mtu atoke kwenye makazi ya kwao, alafu impeleke makaburini. Kule ndiko kuwe makazi, yani kule ndiko kuwe sasa maisha yake. Uende ukaishi, utoke kwenye makazi ambayo Mungu anasema aliamuru katika kusudi lake. Aliamuru mipaka na makao na makazi ya kila mtu. Makazi na mipaka, mahali pa kukaa kwako, Mungu pia aliweza kupafikiria, na kwa amri yake akaamuru mipaka na makao na makazi yako. Sasa mapepo, shetani akutoe kwenye makazi, akupeleke sasa kwenye makaburi, huko ndiko kuwe maisha yako. Mungu hakukusudia watoto wetu na sisi tutoke kwenye makazi yetu alafu tuende kuishi kwenye makaburi. Amen. Hii sio kusudi ya Mungu. Mtoto wako anaishi kwenye makaburi, anatoka kwenye makazi kwao, mahali pa kuishi, anaenda kuishi kwenye makaburi. Haya sio mapenzi ya Mungu. Haya sio mapenzi ya Mungu.
Mapenzi ya Mungu ubaki kwenye makazi ambayo aliamuru mipaka ya nchi na makazi ya kila mtu. Yaani mahali unapokaa Mungu ndiye aliyeamuru ile makazi. Mahali unapokaa unaishi pale. Hata pia matajiri walio na hela kuliko wewe wanashindwa kunyang'anya makazi yako kwa sababu uko pale kwenye amri ya Mungu. Amene. Kwenye mapenzi ya Mungu kaamuru mipaka na makazi mahali pako pa kuishi. Acha nikuambie siri ambazo zilikuwa ndani ya Mungu, ambazo Mungu alipenda nikufunulia asubuhi ya leo. Amene. Ambazo ndizo zitakuwa imani yako, ambazo ndizo zitakuwa shukurani yako, ambazo ndizo zitakuwa nguzo ya maisha yako, ambazo ndizo zitakuwa buklie ya maisha yako. Unajua buklie ni kile, yani ni kile chuma, ni kile chuma, ni protection yako, ni kile chuma kilichotumiwa, kilikuwa hivi, maana kilitengenezwa kama kimanjanja hivi, kilicho kigumu ambacho ulikuwa unakikishikilia hivi, unatia mkono mule ndani, alafu wanapotupa mishale yenye moto, alafu unakiweka mbele yako kipate kukinga yani nafsi yako, kipate kukinga mwili wako usiingiwe na mkuki na mshale wenye moto kuangamize. Amen. Yani mapenzi ya Mungu ndiyo buklie yako. Ukiwa nayatamka, mimi sipendake niwe ninakuombea muda wote, lakini kuwekea watu mikono, Mungu ameniamri ya Mungu kwamba nimewapatia mamlaka ya kuwekea watu mikono. Walio na magonjwa yaondoke, walio na tatizo iondoke. Amen. Lakini sasa Mungu anataka alivyokuumba wewe, utakaposoma mashairi ya chini pale utaenda kuona kwamba wewe ni kiumbe tofauti. Amen. Kiumbe ambacho ukiondoka kanisani unatembea mahali kote duniani, utatembea ukiwa kiumbe cha maajabu. Amen. Mahali ambapo mchungaji hayupo, lakini wewe ujielewe kama wewe ni mtu gani, uwe mtoto mdogo, uwe mtu mkubwa. Amen. Kuna wachungaji wengine ambao wamekamata watu mateka. Yaani ukipata shida ilibidi uje kwake tu. Ukipata tatizo uje kwake tu. Ukitoka tu unaenda kwenye hakuna rezo, hakuna mtandao. Yaani wakumuita kwamba baba mchungaji, mahali nilipo hakuna, yani hakuna mtandao. Kama hakuna mtandao mahali ulienda, alafu unashikwa na shida kule, sababu umezoea tu unapopatwa na shida mchungaji amekufanya kama mateka yake. Lakini nataka kuambia somo ya asubuhi ya leo inataka uweze kuiamini, iwe kwenye kinywa chako na iwe kwenye moyo wako na iwe kwenye ufahamu wako. Amen. Ukipata shida mahali kokote uendako, mara moja nakumbuka somo. Oh, nimesoma za Yeremia sura 31 verse ya 3. Nimesoma Yeremia sura 19 verse ile ya 11. Mashairi hayo nayashika mahali uendako, unaanza kuyakiri kwamba hii ndiyo bukilie yangu, hii ndiyo ngao yangu, na utaona mahali uliko Mungu ambaye alisema maneno haya atakutendea muujiza na ataondoa kinachokusumbua. Amen. Uwe unakumbusha Mungu, uwe unakumbusha Mungu kila mahali mapendo yake kwako ya milele. Amen. Uwe unamkumbusha. Ukimkumbusha tu basi utaona Mungu atashuka. Mungu asemake uongo kama watu nao wafikiria wale binadamu wale ambao wanakuahidia nitakupatia $50 kesho. Akisikia tu gari imeungua anasemaga nitakupatia $50. Nina mzigo wangu unatoka Tanzania unaelekea Kongo. Oh, anapofika barabarani amevuka mpaka, waadefu wanatokea wanaunguza gari yote. Ukifika ulilala na matumaini, na kuja asubuhi kwa huyo mtu na wanamwambia baba nakuja, baba uniaidia kwamba leo utanipatia $50. Na kuambia oh, kwa bahati ndiyo nilikuwa na kuaidia, lakini kwa bahati mbaya gari ambayo nilikuwa nasubiria ije, ambayo nilikuwa nachukua mzigo wangu, nilikuwa nafikiria kwamba nitakapouza mzigo alafu ndio nikupe $50. Sasa hivi mzigo umeungua, lakini Mungu anayeongea maneno haya ni Mungu ambaye haunguake, ni Mungu ambaye ahadi zake haziunguake.
Hata adefu akuje, hata unguza kile ambacho Mungu ameshakusudia tangu milele na hata milele. Amen. Mapenzi ya Mungu adefu hataunguza. Mapenzi ya Mungu hata Amerika na yaani na silaha zake nzito haziwezi, hata watupe mabomu, hata na Putin atupe mabomu yake haiwezi kuweza kumripua Mungu. Amen. Baba Mungu ndiye uzima wa milele. Mapenzi yake ni uzima wa milele kwa ajili yako. Ahadi yake ni uzima wa milele katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Chapia Bwana Yesu makofi kwa ajili ya mapendo yake makubwa kwa ajili yako. Naona muda wetu umeisha. Nabaki dakika 10. Haya, asante. Katika dakika 10 hizi ambazo zinabaki, nataka nikusomee tena shairi lingine ambalo linasema Mwanzo sura 1 verse yake ya 26 inasema, Bwana Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, mwenye sura yetu, na watawale juu ya samaki za bahari, na juu ya ndege za hewa, na juu ya ng'ombe, na juu ya nchi nzima, na juu ya kila mtambazi juu ya nchi. Mungu mara moja alipokufikiria tu akasema, Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, katika utatu wake mtakatifu, Mungu na neno lake na Roho wake wanaongea, wanapanga katika umoja wao kwa ajili yako, kwamba tumfanye mtu kwa mfano wetu, mwenye sura yetu, na kile ambacho tumfanye kwa upendo wetu, tumfanye kuwa mfalme wa kutawala na kutiisha. Wewe wakati yenyewe unatawaliwa sasa, unatiishwa sasa, lakini Mungu alipokuumba yeye alisema tumfanye mtu kwa mfano wetu, mwenye sura yetu, na tumpe mamlaka ya kutawala na kutiisha. Amen. Una mamlaka ya kutawala na kutiisha kila maesprit mauvais zote. Mungu alikuumba tayari. Uwe hujaokoka leo hii, uwe hujasema nimeokoka, nimeamini Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha. Na yani ulipokuwa tu umezaliwa kwanza tu, Mungu kabla hujazaliwa tu, Mungu mara moja ndani ya makusudi yake kuleta duniani tayari mara moja amekupatia mamlaka ya kifalme ya kutawala na kutiisha. Amen. Huu ni upendo wa ziaka. Unapoona wafalme wa dunia hii, marais wetu, jinsi wanavyokatalia kwenye utawala, anapenda mnampatia muhula wa miaka 5, anapomaliza muhula huu tena anapenda aendelee na muhula mwingine na azime na sheria ambayo inasema juu ya mihula ya miaka 5, muhula wa miaka 5, anapenda azime, anapenda aendelee kutawala, aanze kutiisha watu. Si mnaona leo duniani namna Amerika, Putin, kila mtu wote wanapigania tu kitu ambacho wanataka wao, wanatawala watu na wawatiishe, wanapigania ile sana. Lakini wewe kabla hakuja kuwa ambaye anakuchagua, ambaye wanafanya kura, sasa mtu pige kura ili tumfanye mtu kuwa mfalme. Wewe Mungu alikupigia kura tangu zamani, akakufanya kuwa mfalme katika mapenzi yake, ili upate kutawala juu ya kila kitu na kutisha kila kinachosumbua maisha yako na kinachosumbua maisha ya wengine. Amen. Kwa anatembea hata kama mchungaji haiko pale, unatembea kwenye pori, kwenye msitu, unasema mimi hapa Baba, katika mapenzi yako uliniumba ukanifanya kuwa mfalme ambaye ana mamlaka ya kutiisha na kutawala kila kitu. Amen. Kutawala juu ya samaki watembeao baharini, wale wa matembo, ng'ombe, kila kitu, simba, kila kitu. Hapo ndipo kifika mahali fulani, mara moja unashuka hivi au mnakimbia tu, unapiga masasi, mnakimbia kwenye parke, kwenye mbuga la nyama, mnaingia kule kwenye manyama zinakuwa, yaani kwenye masiba zinakuwa kwenye parki. Mmekimbia sasa, unaanza ona simba, unaona simba kule mbele, simba na manyama mengine ya ajabu ambayo uko tayari kuangamiza. Anza soma mashairi haya, anza soma tu Mwanzo sura 1 verse 16, aja kusema, oh, Bwana Mungu ukasema unifanye mimi nilivyo hapa Kwa mfano wako e Mungu wangu na kwa sura yako e Mungu wangu, ukaniumba Baba na mamlaka ya kutawala na kutiisha pia simba. Baba, nataka ongea na simba sahihi kwamba Mungu, simba zote ziniachie njia mahali pa kupita, ziende. Ni mamlaka ambayo Mungu alikupa. Anza kuongea kwenye parke kwamba Mungu unasoma, sio mimi niliyesema maneno haya, wewe ndio uliyeyatamka kwamba Bwana Mungu ukasema umeniumba mimi kwa mfano wako na kwa sura yako, nitawale juu ya simba, nitawale juu ya tembo. Baba, naanza kutawala sasa hii. Mungu wangu uliyenipa ufalme wa kutawala na kutisha, Baba asante kunifanya kuwa mfalme. Leo hii ninaishi neno lako, leo hii ninaishi neno lako. Hakuna simba, hakuna tembo, hakuna nyoka, kwa neno ambalo Mungu amekuahidia, kwa mapenzi ya Mungu kwako. Amene, amene. Sitaki utoke hapa ukikuuliza leo umesoma nini? Mimi unajua sijui. Oh, sijui. Maneno haya ndiyo wokovu wako. Maneno haya nakwambia ndio ngao yako. Kama huyashiki vizuri, nakuona utalia, utateseka, utakuwa kama wakina Petro ambao wameshindwa kutiisha zoruba na upepo, wameshindwa kunyamazisha, wakati ambapo Yesu atawauliza, lakini imani yenu sasa na mamlaka yenu iko wapi Petro? Amene, amene. Tukiendelea sasa, somo yetu inakwisha, muda wetu umekwisha. Hapa kuna maneno mengi sana nitaongea sasa juu ya Mwanzo sura 2 verse ya 7 inasema, Bwana Mungu akafanya mtu wa mavumbi ya nchi, akapuliza pumzi ya uzima ndani ya pua, na mtu alikuwa nafsi ya uhai. Biblia inasema yule mtu ambaye Mungu alimuumba, alisema tumfanye kwa mfano wetu, mwenye sura yetu na watawale. Anasema alimuumba kutoka mavumbi ya nchi. Alipomuumba kutoka mavumbi ya nchi, Biblia inasema kiudongo kililala pale. Kile kiudongo kilikuwa hakina uzima. Kile kiudongo kilikuwa hakina uzima. Kilichopatia kiudongo kufufuka na kuwa minofu na kuwa na mifupa na kuwa na mishipa na kuwa na damu na kuwa na kila kitu na kuwa nafsi iliyo hai. Biblia inasema Mungu alikuja kwenye kile kiudongo akapulizia pumzi ya uhai ndani ya pua ya kile kiudongo. Na wanasema pumzi hii ilipoingia ndani ya kile kiudongo, mara moja kile kiudongo kikafufuka na kikakuwa nafsi iliyo hai. Amene. Acha nikwambie wewe mahali ulipo pale, wakati Mungu amesema amekuumba kwa mfano kwa sura yake, nataka kuambia kwamba wewe ni ile pumzi ya Mungu. Amene. Wewe ndiye ile pumzi ya Mungu iliyopuliziwa ndani ya kile kiudongo ambacho kilikuwa hakina uzima. Yesu alisema mwili haufanyi kitu, mwili haufai kitu, lakini roho ndiye anayepatiza uzima. Alikuwa amewaambia kwamba atakayekunywa damu yangu na atakayekula mwili wangu nitamfufua siku ya mwisho. Wanafunzi wakamnungunikia, wanafunzi wakanungunika. Akawaambia, neno ninalowaambia sio mwili, sio mwili ambao mtatafunya minofu yangu. Hapana, neno langu ni uzima, ni uzima, ni roho, tena ni uzima. Wewe una mamlaka wewe ya kutawala ule mwili, ya kutawala tamaa zilizo ndani. Amene, amene, amene. Wakati uliingia ndani ya kile kiudongo kikapata mara ya uzima. Siku moja Elia, mwanamke, yani mkitabu ya Wafalme wa Kwanza sura 17 verse ya 17 hadi 23, pale Elia alikuwa amefika kwenye nyumba ya mjane, alikuwa amemjengea, alikuwa amemkalisha nyumbani kwake kule kwenye gorofa, alikuwa anaishi mle. Mtoto wake akafa. Alipokufa, maana yake kusema mtu amekufa, maana yake kumekuwa kuachanishwa kwa roho, kwa nafsi na mwili. Anasema mtu amekufa, maana yake kumekuwa kutengana, kumekuwa matengano kati ya nafsi, kati ya ule mtu wa kiroho na kimwili. Pale utasema mtu amekufa, yaani roho ikitoka, yule mtu wa kiroho akitoka ndani ya mwili, pale watasema mtu amekufa. Unajua kile kimwili kilikuwa nalala pale, kilikuwa hakina uzima, lakini ile pumzi ya Mungu aliyopulizia ndani, Hii ndio wewe. Anasema alipopulizia pumzi ya uzima ndani. Mimi nilikuwa naambia mtu anakata. Anasema mimi ndio pumzi ya Mungu. Anasema huo pumzi ya Mungu namna gani? Sasa mimi niko pumzi ya Mungu. Na anaponitazama ile ile ndio sura yake mimi. Yaani pumzi yake ndio sura yake. Anaponitazama mimi, anapokutazama, anatazama pumzi yake, ile roho yake iliyo na nguvu ya kufanya kimwili kiwe na minofu, kiwe na mifupa, kiwe na kila kitu. Amen. Una mamlaka pale ulipo ya kutawala juu ya tamaa za mwili. Mahali pengine unasema wewe kama mgeni na msafiri duniani, kataa tamaa za mwili zinazofanya vita na roho yako. Amen. Zinazofanya vita na roho wa Mungu, zinazofanya vita na nafsi yako. Una mamlaka tangu siku Mungu alipokuumba akapulizia pumzi ya uhai. Wewe ni pumzi ya Mungu. Pumzi, Yesu anasema kinachopatia kila kitu uzima ni ile roho, na ndio uzima. Neno la Mungu ni roho na ndio uzima. Amen. Mtoto wa yule mjane alipofariki, mjane akamwambia Eliya, kwani umekuja katika nyumba yangu uje uniue unitese? Mbona umeniuia mtoto nabii Eliya? Umeniuia mtoto. Akasema mimi hapa, mimi sio mimi sasa niliyekutesa. Eliya alikuwa nabii wa Mungu. Eliya akajua kwamba kuna mamlaka, Kuna mamlaka Mungu aliyoweka ndani ya mwili. Mtoto amebakia pale tu kama vile Mungu alivyoumba Adamu mwanzoni, kile kiudongo tu. Mtoto amebakia kiudongo tu, roho yake ilikuwa imeondoka. Eliya akaenda karibu na Mungu akasema, Mungu wangu Baba uliyeniita mimi kuwa nabii wako, baba yangu mwanamke huyu amesema kwamba mimi ndio nimemtesa, lakini sio mimi ambaye nimemtesa huyu, ni wewe Mungu ambaye umemtesa. Si wewe ndio umechukua roho ya huyu mtoto na ukaipeleka. Nataka maana yake nitaongeza tena katafsiri kidogo, kama ulivyofanya mwanzo kwa mwanadamu wa kwanza, ukapulizia pumzi ya uhai ndani ya pua yake akawa nafsi iliyo hai. Leta roho ya mtoto uirudishe katika kimwili hiki ili kipate kutembea. Amen. Mungu akasikia maombi ya Eliya, Mungu akarudisha roho ya mtoto, mtoto kainuka. Na alipoinuka Eliya akashuka naye kutoka gorofani akamleta karibu na mamae, na mama akafurahi kwa sababu Eliya anajua kwamba roho inapatiza uzima. Amen. Wewe ni roho, wewe ni neno la Mungu, wewe ni pumzi ya Mungu, una mamlaka makubwa. Amen. Na huo ndio upendo wa Mungu juu yako. Upendo wa Mungu alikuumba kwa kiumbe cha tofauti, kiumbe cha ajabu kinachopita ndege wasio na shamba wala ghala. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
God's time.